Kwa kuzungumzia hospitali ya mkoa, tulichojifunza pale kwenye hospitali ya mkoa wa Songwe ni kwamba fedha zipo, lakini kuna uzembe kwenye eneo la manunuzi, lakini kuna uzembe kwenye wao kujipanga kwenye kufanya kazi, na utajifunza tu, lakini kuna uzembe kwenye wao kujitambua kwamba wako chini ya mkuu wa mkoa wa Songwe. Na unajua kama ulivyoona pale, kwanza nimpongeze mkuu wa mkoa wa Songwe na katibu tawala wa mkoa wa Songwe kwa sababu utaona pale kuna tatizo lilitokea la ubadhirifu kwenye vifaa, na mkuu wa mkoa wa Songwe pamoja na kwamba hawakujitambua kwamba wanatakiwa kumshirikisha mkuu wa mkoa wa Songwe, lakini mkuu wa mkoa wa Songwe alifanya kazi kubwa ya kuingia mwenyewe na kuhakikisha kwamba amenusuru vitu vya serikali. Lakini kikubwa ambacho tumekubaliana pale, tumeona kwamba fedha zipo na serikali imeleta fedha nyingi, na umeona pale inajengwa jengo kubwa la OPD lina mpaka theater na wodi ndani, lakini vile vile umeona tu inanyanyuka jengo kubwa sana la huduma ya mama na mtoto. Kwa maana hiyo serikali imeelekeza fedha nyingi sana pale, lakini kuna shida kwenye mawasiliano. Maanake utaona ukiongea hata tu pale site, wale wanaosimamia ukiwauliza mnamaliza lini, kila mmoja anakuambia la kwake. Kwa hiyo hawajakaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa ambacho tumekubaliana pale na tumewaambia, moja, Jumatatu waende kwa mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa mkoa, wakae waje na plan ya kwamba ujenzi huo unamalizika lini na utaratibu gani unatumika hiyo kazi imalizike haraka kuendana na muda. Na sasa sisi watakapoenda, kile ambacho mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa wa Songwe wataridhia itakuwa ndio mwelekeo wetu, kwa sababu tumesema mkuu wa mkoa lakini katibu tawala wa mkoa wa Songwe wao ndio wako site, watusaidie kuangalia kulingana na mazingira ili watushauri sisi wizara tuwe na hiyo format ambayo wameamua. Lakini huzuni ni kwa sababu fedha kwa ajili ya hiyo kazi zipo, inawezekana kufanyika. Lakini kule wizarani wanaohusika na masuala ya ujenzi tumewaomba kabla ya tarehe 6 ni lazima wawe wamekwenda mkoani Songwe na mkuu wa mkoa wa Songwe apewe plan ya kwamba kazi imalizike lini. Lakini tukija hapa kwenye wilaya ya Ileje, wilaya ya Ileje hakuna kikubwa zaidi ya kuwapongeza. Hakuna kikubwa zaidi ya kuwapongeza, na kimsingi inatakiwa wale wa mkoani kule Songwe wanaojenga hospitali ya mkoa waje hapa Ileje, waje wajifunze kwa wenzao wanakuwaje waadilifu, na kiwezekana wapigwe kamsasa kidogo. Kwa hiyo wapigwe kamsasa kidogo, lakini kama watu wote wangeenda kwa namna ambavyo wanaojenga hapa na matumizi ya hela yanavyofanyika hapa, nafikiri tungeenda mbali sana. Mimi sio mtaalamu wa ujenzi, lakini kwa macho na uelewa wangu wa haraka na nilivyopita sehemu nyingi na kuzungumzia swala la bilioni 1.8 kila mahali zimekwenda, ukiwaangalia Ileje wamefanya kazi ambaye mtu yeyote mwenye akili ukiangalia unaona kazi imefanyika. Kwa hiyo kwa kweli mkuu wa wilaya ya Ileje tunakupongeza sana, mkurugenzi kwa kweli mnashauriana na mkuu wa wilaya, lakini kamati nzima ya ulinzi na usalama na timu ya afya ya Ileje mnafanya kazi kubwa. Lakini kingine ni kwamba watumishi, jamani, najua maji yenu. Mimi nilikaa, kuna siku nilipita pita Ileje, ukioga ukitoka unajua hiyo mambo, lakini mnajitahidi kusaidia nchi yetu. Mimi nafikiri ari yenu hii muendelee nao, na tunawashukuru kama watumishi, na mwambie watumishi wenzenu kwamba sisi tunawashukuru sana, hasa kipindi cha corona na wakati mwingine. Uzalendo huo ndio unatakiwa. Haya mambo yanayofanyika mwisho wa siku yanaturudia sisi. Leo wakati wa corona tulisema tusijifungie ndani, tupige kazi, si ndio jamani? Na tumepiga kazi, lakini leo wakati wenzetu wanashuka kiuchumi, sisi tunaenda uchumi wakati na rais wetu. Ni kwa sababu mmemsikiliza rais wetu, mchakachukua uzalendo kwake, mmeamua kufanya kazi. Lakini mwisho wa siku tumeenda uchumi wakati, maana yake inaturudia sisi, maana yake itafika mahali tunahitajika hata na nyie kwenye mishahara yenu mlipwe kulingana na uchumi wa kati, si ndio? Na ili kodi za serikali ziongezeke ni lazima tuchape Kazi. Na kodi zikiongezeka, mwisho wa siku mkiongezwa mshahara sio ule wa kuongezana 50,000 alafu mwisho wa siku ikikatwa sijui nini inakatwa hii, mwisho wa siku haino. Lakini rais wetu mpango wake mkubwa ni kwamba anataka mwisho wa siku akija kurudi kwenye hilo apige miradi ya nguvu inayosaidia uchumi wa nchi na kuongeza mzunguko katika nchi, ili siku tukizungumzia swala la mishahara unaongezewa mshahara wenye maana, na hatuwezi kufikia hapo bila ari yenu na nyie kumuunga rais wetu mkono. Hicho ndicho nachoweza kusema, na wabunge wenu ni wazuri. Mimi nachoona mna wabunge ambao wanamjua Mtanzania vizuri.